Habari ndugu mtazamaji, karibu kwenye mahojiano na CEO. Leo hii tuko na afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam ndugu Moremi Marwa, na tutakuwa tukiongelea kuhusu maendeleo ya soko la hisa. Karibu sana.
Nashukuru sana Esther.
Ndio. Labda nianze kwa kuuliza, tangu soko la hisa limeanza ni mwaka 1998. Sijui kuna mafanikio gani mpaka sasa?
Okay, asante. Ni kweli kama ulivyosema soko la hisa limeanzishwa mwaka 1998 na lilianzishwa kwa sababu kuu mbili maalum. Ya kwanza ilikuwa ni kufuatia mwelekeo wa mabadiliko ya kiuchumi na zaidi kuiwezesha sekta binafsi, kwa sababu kabla ya hapo kwa kiasi kikubwa tangu uhuru mpaka miaka ya mwisho wa 80 katikati ya 90, uchumi ulikuwa unaendeshwa zaidi na serikali. Ilikuwa ni uchumi ambao unapangwa na serikali na kuendeshwa na serikali. Kwa hivyo kulikuwa na makampuni na taasisi ambazo zilikuwa zinajishughulisha na mambo ya kiuchumi ambazo zinaendeshwa na kumilikiwa na serikali. Lakini katika kipindi hicho cha mwanzo wa miaka ya 90 kulikuwa na hayo mabadiliko kwamba sasa uchumi uendeshwe kwa njia ya soko. Na unapoendeshwa kwa njia ya soko, sekta binafsi inakuwa ni moja kati ya wadau muhimu sana katika uendeshaji wa uchumi wenyewe. Serikali inaendelea kushughulika kwa sehemu fulani na zaidi katika kuweka taratibu na mazingira ya kuwezesha uchumi kuendeshwa, lakini kwa kiasi kikubwa sekta binafsi kufanya hivyo. Na kwa hivyo sasa soko la hisa likaanzishwa kwa kukidhi matakwa mawili. Moja, kuwezesha ubinafsishaji wa baadhi ya zilizokuwa kampuni zinazomilikiwa na serikali. Kwa hivyo serikali inajitoa, inaipa sekta binafsi, lakini vile vile kuwawezesha sasa Watanzania mmoja mmoja pamoja na taasisi kupata fursa ya kushiriki katika kuwekeza na kumiliki hizi kampuni ambazo zinabinafsishwa. Na njia ambayo inawezesha umiliki wa watu wengi na ambao ni mpana ni soko la hisa, uwepo wa soko la hisa. Na cha pili ilikuwa vile vile kuwezesha sasa sekta binafsi yenyewe kuweza kupata mitaji ya muda mrefu kupitia taratibu za kisoko. Haya masoko ya mitaji yanaitwa. Kwa hivyo moja, ubinafsishaji; mbili, kuwezesha upatikanaji wa mitaji. Sasa tangu wakati huo mpaka sasa hivi kuna kampuni kadhaa ambazo zimebinafsishwa, lakini vile vile kuna kampuni kadhaa ambazo zimetokea sekta binafsi kupata mitaji sawasawa na matakwa ya uwepo wa soko lenyewe. Na katika kipindi hiki sasa kuna kampuni zaidi ya 43 ambazo zimepata mitaji hii ambayo inapatikana kwa kupitia taratibu za masoko ya mitaji. Zingine zimepata kwa njia ya kuuza hisa, ziko kama 28 hivi ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, lakini zingine zimepata kwa njia ya kuuza hati fungani ambazo kwa lugha nyingine wanaita corporate bonds, ambazo zenyewe ni kampuni inakopa pesa na baadaye kuna ahadi ya kurudisha zile pesa ambazo zimekopwa, lakini hazikopwi kwa utaratibu wa kukopwa benki, zinakopwa kwa taratibu za masoko ya hisa pamoja na mitaji. Na ukubwa sasa wa hizi kampuni sana sana hizi ambazo zimeuza hisa, sasa hivi ukubwa wake ni karibu shilingi trilioni 15.3. Trilioni 15.3 ndio ukubwa wa kampuni hizi. Na kampuni za ndani, kwa sababu kuna za nje na za ndani, kampuni za ndani zina ukubwa wa karibu shilingi trilioni 9.2 na hizi za nje zina ukubwa wa karibu trilioni 5.1. Lakini vile vile kama nilivyosema, tuna hati fungani ambazo zimeorodheshwa. Kuna hati fungani za kampuni binafsi zinaitwa corporate bonds, lakini vile vile tuna hati fungani za serikali zinaitwa treasury bonds. Hizi treasury bonds ambazo ni za serikali zina ukubwa wa thamani ya karibu shilingi trilioni 13.2, na hizi ambazo ni za kampuni binafsi ambazo bado hazijawiva ni karibu bilioni 120, na wawekezaji jumla katika soko ni karibu 550,000, na kwa mwaka ukwasi au biashara inayofanyika katika soko ni wastani wa bilioni 550 kwa upande wa hisa na karibu bilioni 950 kwa upande wa hati fungani. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba katika kipindi hiki cha miaka karibu 20, kwa vigezo mbalimbali ambavyo vinatumika katika uendeshaji wa masoko ya hisa pamoja na dhamana, kuna mafanikio ambayo yameonekana, japokuwa vile vile kuna changamoto, na matarajio ni kwamba tunatakiwa kufanya bora zaidi kuliko tunavyofanya sasa hivi.
Hapo kwenye changamoto, tangu soko la hisa limeanzishwa kuna makampuni 28 tu ambayo yameorodheshwa. Sijui hili unalifafanuaje?
Ni kweli soko letu bado ni changa, hiyo inabidi ieleweke. Miaka 20 sio mingi sana kwa taifa. Kwa mtu mmoja mmoja, mimi na wewe, kwa kuwa ni binadamu, ni kwamba miaka 20 inaonekana muda mrefu, lakini kwa maisha ya taifa na mabadiliko yake ya kiuchumi, ya kijamii, sio muda mrefu sana.
Kwa mfano kuna nchi ambazo zimetuzunguka hapa za jirani, kwa mfano nchi ya Kenya ambapo soko lao la hisa limekuwepo tangu mwaka 1954. Kwa hiyo lina miaka karibu 75 mpaka sasa hivi, au zaidi ya miaka 75, lakini wana kampuni kama 62, 63 tu ambazo zimeorodheshwa. Kwa hiyo sisi kwa hii miaka yetu 20, kuwa na kampuni karibu 30 ambazo zimeorodheshwa sio mwelekeo mbaya sana. Na vile vile kwa kuwa kama nilivyosema ni nchi na imeenda katika process ya mabadiliko, inachukua muda kwa mabadiliko kuweza kuonekana. Kampuni ambazo zinahitaji hii mitaji ya muda mrefu mara nyingi zinatakiwa ziwe zimefikia kiwango fulani cha ukuaji wake. Kwa sababu mwanzoni kampuni zinapokuwa zimeanzishwa na nyingi hizi za sekta binafsi zina miaka si zaidi sana ya miaka 20, 30. Mara nyingi kampuni ambazo zina umri wa namna hiyo huwa zinapata mitaji yake kwa kupitia taasisi ndogo za kifedha, lakini vile vile mabenki, watu binafsi kuweka mitaji pale, lakini nyingi huwa hazijafikia umri ambao mara nyingi zinatumia masoko ya hisa na mitaji. Kwa hivyo ukiangalia kwa context ya namna hiyo ni kwamba mwelekeo tulionao sio mbaya. Na tunavyozidi kujipa muda na elimu inavyozidi kwenda kwa watu wengi zaidi na kampuni zinafikia maturities za aina fulani ambazo wanaweza kutumia sasa masoko ya hisa na mitaji, tunafikiri kwamba tunaweza kufanya vizuri kuliko hata baadhi ya wenzetu ambao wamekuwa na haya masoko kwa muda mrefu. Sasa changamoto ukiangalia hapo kubwa kama ambavyo nimeonyesha ni uelewa. Elimu bado sio pana sana ya jinsi gani jamii, sekta binafsi lakini vile vile sekta ya umma inaweza kutumia masoko ya hisa na mitaji katika kupata mitaji ya kupanua na kuendesha shughuli zao, lakini vile vile wawekezaji, mtu mmoja mmoja, lakini vile vile taasisi kutumia masoko ya hisa kama sehemu ya utunzaji wa rasilimali fedha, lakini vile vile uwekezaji. Kwa hivyo elimu ikiendelea kutolewa kwa watunga sera, kwa viongozi wetu wa kisiasa, kwa viongozi wa sekta binafsi, wamiliki wa makampuni, waendeshaji wa makampuni haya ambayo ni ya binafsi, tunafikiri kwamba kama jamii tunaweza tukabadilika na kupiga hatua zaidi kwa maana ya utumiaji wa masoko ya hisa na mitaji katika kukuza biashara zetu, kupanua shughuli zetu za kiuchumi, lakini vile vile kuiwezesha jamii kwenda kwenye kiwango ambacho ni cha juu zaidi cha kiuchumi.
Okay.
Kwa hiyo elimu naona kama pamoja na uelewa ndio changamoto ambayo ni kubwa zaidi. Kuna changamoto zingine lakini hiyo ndio kubwa zaidi.
Kumekuwa na athari gani katika kuyawekea makampuni ya simu na makampuni ya uchimbaji madini ulazima wa kujiandikisha kwenye soko la hisa kisheria?
Sidhani kama kuna athari zozote ambazo ni hasi. Ilitakiwa kwamba kama kuna athari basi ziwe ni athari chanya. Uwepo wa sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo inaitwa Mining Act ya 2010, lakini vile vile Electronic and Postal Communication Act inaitwa EPOCA ya 2010 pia, ilikuwa spirit ya hizi sheria au hasa muktadha wa hizi sheria ni kuwezesha kampuni ambazo ziko katika sekta ya madini lakini vile vile sekta ya mawasiliano kuweza kuwawezesha Watanzania vile vile kupata fursa ya umiliki katika hizo kampuni. Kwa hivyo zinavyoendelea kutoa mchango wa ukuaji wa uchumi wetu, vile vile Watanzania mmoja mmoja, taasisi vile vile zishiriki katika umiliki wa huo ukuaji wake. Na kwa hivyo kiuchumi mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kama taifa na kama jamii tu tunafaidika zaidi kutokana na uwepo wa hizi kampuni kubwa za kidunia ambazo zinafanya shughuli katika nchi yetu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba muktadha wa jambo lenyewe ni mzuri na ulikuwa na uwe na tija sana katika jamii. Sasa katika kipindi hicho cha karibu zaidi ya miaka 10 sasa hivi tangu uwepo wa hizi sheria mbili, tuna kampuni moja tu ambayo inatokea katika sekta ya mawasiliano ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa. Kuna zingine karibu kampuni 6 ambazo pia zinastahili kuorodheshwa, lakini kutokana na mchakato mbalimbali ambao wanapitia wa kupata vibali pamoja na fursa na ruksa pia na kufuata taratibu za kisheria, bado wako katika huo mchakato, na tunafikiri kwamba siku zijazo na hizo kampuni vile vile zitapata fursa ya kuorodheshwa katika soko na kuwapa Watanzania fursa ya kumiliki hizi kampuni. Lakini kingine ambacho ni kizuri kuhusiana na hizi sheria ni kwamba kampuni zinapokuwa zimeorodheshwa katika soko la hisa na mitaji, taarifa zinakuwa ziko wazi zaidi, ambapo tunaita transparency, yani uwazi unakuwa ni mkubwa zaidi ukilinganisha na kampuni inapokuwa sio katika utaratibu wa masoko, ambapo ni vigumu kwa jamii, ukiondoa tu wale ambao ni mamlaka, kuweza kujua nini ambacho kinaendelea na hizi kampuni. Na kunapokuwa na uwazi katika uendeshaji wa kampuni, vile vile kunakuwa na utawala bora, na yote haya yanawezesha kampuni kuendeshwa katika njia ambayo ina mchango zaidi katika jamii inayohusika kwa njia mbalimbali ambazo Kampuni inaweza kuwa na mchango wake. Kwa hiyo narudia, ukienda kwa spirit ya sheria zenyewe ni nzuri, lakini utekelezaji wake umekumbwa na changamoto mbalimbali, ambapo kampuni ambazo zilitakiwa kuorodheshwa baadhi hazijaorodheshwa, lakini tunafikiri kwamba muda unavyozidi kwenda, wanavyozidi kukidhi mahitaji ya kisheria na kitaratibu, zitaorodheshwa katika soko la hisa na kwa hivyo kuleta tija ambayo ilitegemewa.
Pengine niulize, kuna faida gani na hasara, kama zipo hasara zozote, kwa mtu kuwekeza kwenye soko la hisa?
Jambo lolote kwa kweli lina faida na hasara kama unavyojua. Karibu mambo yote tu duniani na maisha yetu yanavyojielekeza ni kwamba jambo lolote unapolifanya linaweza kuwa na faida au hasara. Kinachotakiwa ni kupima tu kipi kikubwa kati ya hayo mawili, kati ya faida na nini na hasara. Vile vile hata katika uwekezaji, sio tu katika kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, lakini hata kampuni, hata binafsi ukiamua kufanya biashara, huwa kuna faida na kuna wakati mwingine unapata hasara. Na hivyo unatakiwa kujifikirisha vizuri kabla hujafanya unachotaka kukifanya. Kwenye hili jambo sasa ni uwekezaji. Faida ambazo zinapatikana kutokana na uwekezaji kwa kununua hisa kwa mfano au hati fungani, mojawapo ni kwamba unashiriki katika gawio la faida ambayo kampuni inatengeneza, ile ambayo wewe ni mwekezaji na kwa hivyo ni mmiliki wa hiyo kampuni. Inapokuwa inatengeneza faida, wewe vile vile unakuwa ni mmoja ya wale watakaopata gawio la hiyo faida ambayo inapatikana. Cha pili ni kwamba inakupa fursa ya wewe kuwa mmiliki wa kampuni ambayo wewe umenunua hisa. Kwa sababu maana ya hisa kama unavyojua ni kwamba unavyoitwa mwanahisa ni kwamba wewe vile vile unashiriki katika umiliki wa kampuni. Kwa hiyo ni mwekezaji lakini vile vile ni mmiliki wa hiyo kampuni. Na kwa hivyo unashiriki katika maamuzi mengi ya uendeshaji wa ile kampuni, kwa mfano kuchagua wakurugenzi, wewe vile vile unashiriki ukiwa kama mwekezaji au mwanahisa. Kuchagua wakaguzi wa mahesabu, wewe unashiriki vile vile. Kuamua kwamba uwekezaji wa kimkakati uwekwe wapi, wewe vile vile unashiriki katika kuamua hivyo kwenye vikao vya wanahisa vinaitwa annual general meeting. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba kuna fursa nyingi tu ambazo na faida ambazo unazipata ukifanya hivyo, lakini kingine ni kwamba kwa nchi yetu serikali imetoa mapunguzo ya kodi kwenye wamiliki au wawekezaji wa kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa hili la Dar es Salaam. Kwa mfano, unapokuwa umenunua na unapotaka kuuza, ile faida ambayo unakuwa umeipata, ile faida ya tofauti ya bei kati ya ile uliyonunulia na hii unayouzia ambayo inaitwa capital gain tax, hiyo haipo. Lakini ukiangalia kwenye hizi rasilimali zingine ambazo unamiliki, kwa mfano viwanja, nyumba, gari, au asset zingine zozote, unapokuwa umenunua na unapotaka kuuza, lile ongezeko la bei mara nyingi unalipia kodi, inaitwa capital gain tax, lakini kwa hapa haipo, serikali iliondoa. Kingine ni kwamba faida ambazo kampuni hizi zinatengeneza na hivyo kuwa ni gawio au dividend kwenda kwa wanahisa au wawekezaji, kodi ambayo inalipiwa ile ya withholding tax ni nusu ya ile ambayo kampuni ambayo haijaorodheshwa inakuwa inalipia, au mwekezaji wa kampuni ambayo haijaorodheshwa anakuwa analipia. Kwa hiyo hii imepunguzwa kwa kiwango cha nusu. Ukiwekeza kwenye hatifungani za serikali kwa mfano, hizi zinaitwa treasury bonds, haulipii kodi hiyo ya zuio ambayo inaitwa withholding tax, hulipii kabisa, ni zero. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna mapunguzo ya bei ambayo ukiwekeza nje ya kampuni au bidhaa ambazo ziko sokoni unalipia baadhi ya kodi, lakini ukiwekeza kwenye hizi ambazo ziko katika soko kuna baadhi ya kodi ambazo zimeondolewa ambayo ni faida kwako kama mwekezaji. Sasa hasara ni kwamba wakati mwingine ukiwa umewekeza unaweza kuwa ulinunua kwa bei ya juu, wakati unataka kuuza bei ikawa imepungua, na kwa hivyo ukapata hasara kidogo. Lakini vile vile kama kampuni isipoendeshwa kwa umakini sana, inaweza ikajikuta kwamba inapoteza thamani yake, na wewe vile vile ukiwa kama mmiliki utapoteza thamani ya uwekezaji wako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya athari hasi ambazo zinaweza kukukumba, lakini sio nyingi sana ukilinganisha na faida ambazo kwa experience ya uwepo wa soko hili kwa miaka 20 wawekezaji wamekuwa wakizi enjoy.
Tunafahamu ya kwamba dunia nzima imekumbwa na janga la ugonjwa wa corona. Hata hapa Tanzania tumepatwa hilo wimbi.
Sawa.
Sasa sijui soko la hisa la Dar es Salaam limefanyaje kukabiliana na changamoto hiyo.
Okay, ni kweli kwa wakati ugonjwa wa COVID-19 umeanza mwanzoni mwa mwaka jana 2020, kama soko tulikumbwa na kama jamii yote kwa ujumla, kwa sababu haikutarajia kwamba kutakuwa na jambo hili na athari zake ambazo ni hasi.
Kwa hivyo na sisi vile vile tulijikuta katika huo mshtuko na kwa hivyo kubadili hata jinsi ambavyo tunaendesha mambo yetu. Katika kipindi kile ambapo jambo hili lilikuwa na uzito zaidi, tuliwezesha mifumo yetu hii ambayo wanaitumia katika kufanyia biashara ya uwekezaji, lakini vile vile katika utunzaji wa rasilimali zile za uwekezaji, mifumo tulionayo katika soko hii kuiwezesha hawa ambao wanaitumia, madalali wa soko la hisa, lakini mabenki vile vile yanayoitumia mifumo hii, sisi na mahusiano yetu tulionayo na Benki Kuu katika hizi hati fungani za serikali, lakini vile vile malipo katika ununuzi na uuzaji wa hizi bidhaa ambazo zimeorodheshwa katika soko. Mifumo yote hiyo tuliiwezesha iwe inatumika hata usipokuwa hapa ofisini. Kwa hiyo popote pale utakapokuwa unaweza kuifikia. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tulivifanya. Cha pili ni kwamba kama soko tunategemea sana wawekezaji kutoka nje zaidi kwenye upande wa hisa. Ukiangalia katika miamala inayofanyika hapa sokoni, karibu asilimia zaidi ya 80 ya biashara inayofanyika ile ambayo nilisema karibu bilioni 550 kwa mwaka, karibu asilimia 80 ya hiyo bilioni 550, karibu bilioni 400 zinatokana na wawekezaji kutoka nje. Na kwa kuwa hili jambo limezikumba nchi ambazo za nje sana sana zinazoendelea kwa kiasi kikubwa kuliko sisi, na huko ndiko wawekezaji wanakotokea, basi uwekezaji kutoka nje vile vile umepungua. Kwa hivyo ambacho tulikifanya tukijua kwamba uwekezaji kutoka nje utapungua ni kuwezesha wananchi wetu sasa wa hapa ndani kuweza kuchangamkia hizo fursa zaidi. Na kwa hivyo tukatengeneza utaratibu tunaita hisa kiganjani, ambapo mwekezaji anaweza kutumia simu yake ya kiganjani kuweza huko kwa aliko sehemu yoyote, mashambani, mijini, nyumbani, usiku, mchana, unaweza kuitumia simu yako ya kiganjani kuweza kuweka oda ya kununua hisa katika soko la hisa, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo. Hii ilikuwa ni kuwezesha kwa sababu kulikuwa na ugumu sasa wa kwenda kwa dalali wa soko la hisa physically kwenda kuweka oda yako na kufanya manunuzi. Basi tuliona tuwezeshe wananchi wetu kutumia hisa zao za simu zao za viganjani kuweza kushiriki katika kununua hisa na kuleta urahisi na unafuu wa jinsi gani wao wanaweza kuexperience uwekezaji katika soko la hisa. Kwa hiyo hiyo hisa kiganjani au mobile trading platform imesaidia sana katika ku bridge hili gap la wawekezaji wa nje kupungua ili kuweza kupata faida ya kuwawezesha wawekezaji wa ndani zaidi. Kwa hiyo japokuwa kumekuwa na athari, lakini vile vile tumefanya vitu mbalimbali ambavyo vimesaidia katika kupunguza athari hasi ambayo ingetokana na hili jambo. Na kwa hivyo ukiangalia kwa mfano mwaka jana huo, uwekezaji jumla katika soko kwa maana ya hisa ilikuwa karibu bilioni 591 ambao ni zaidi ya wastani ambao tumekuwa tukipata kwa mwaka. Na kwenye upande wa hatifungani, japokuwa nimesema kwa wastani wa mwaka ni karibu bilioni 950, lakini mwaka jana kulikuwa na biashara ya karibu trilioni 2.2 ambao ni zaidi ya mara mbili ya kawaida.
Pengine ni kwa nini ilitokea hivyo?
Ni kwa sababu ya hizi nilizokuambia kwamba tuliweka mazingira ambayo yalihusisha kuhamasisha watu wetu wa ndani zaidi kuliko huko nyuma ambapo kabla ya COVID tulikuwa tunategemea wawekezaji sana kutoka nje. Lakini vile vile kulikuwa na biashara kubwa ambazo zilitokea katika hicho kipindi. Kwa mfano mwaka jana kampuni ya NMB, mwekezaji wake wa mwanzo ambao ni Rabobank, waliuza uwekezaji wao kwa kampuni nyingine ambayo inaitwa Arise. Na ile muamala ulifanyika katika soko na wenyewe vile vile ulichangia sana katika ukubwa wa miamala iliyofanyika katika soko katika mwaka huo 2020.
Sasa tukiangalia future ya soko la hisa la Dar es Salaam, tunafahamu kwamba soko la hisa ni mtaji wa maendeleo.
Sawa.
Sijui mnafanyaje, mna mikakati gani kuhakikisha kwamba mnaendelea kuboresha products zenu na huduma ambazo zinatolewa na soko?
Okay. Sisi kama soko ni kwamba tumekuwa na mpango mkakati wetu ambao tumekuwa tukiutekeleza, ni mpango mkakati wa pili tunaita wa miaka 5 ambao tumeanza kuutekeleza mwaka 2018 na unaisha mwaka 2022. Kwa hiyo yote ambayo tunayafanya haya yako katika kutekeleza huo mpango mkakati. Na moja kati ya mambo ambayo yako katika ule mpango mkakati ni pamoja na kuongeza ukwasi katika soko, kuongeza washiriki katika soko, kuongeza bidhaa ambazo zinaorodheshwa katika soko, lakini vile vile kuleta elimu pamoja na ufahamu na sensitization kwa ujumla kwa watu wetu zaidi kwa kutumia mainstream media, lakini vile vile social media kuweza kuwafikia watu wetu zaidi kwa maana ya elimu na ufahamu na uelewa. Kwa yote hayo tunaona kwamba kuna mafanikio, lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kufanya vizuri zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya ili kuweza kuhamasisha uorodheshwaji wa kampuni zaidi katika soko, Tumeanzisha program ambayo ni ya kutoa elimu kwa wamiliki wa kampuni ambazo zinaitwa SMEs, hizi za kampuni za size ya kati pamoja na size ndogo, ambazo kwa kawaida huwa hawapati fursa ya kuorodheshwa katika soko kwa sababu ya udogo wao. Kwa hivyo tumeanzisha program ambayo tunaita DSE Enterprise Acceleration Program ambayo tumeianza mwaka jana katika kipindi hicho hicho cha COVID nilivyokuambia hatua baadhi ya tulizochukua. Na yenyewe kimsingi inajenga uwezo wa kimaarifa kwa wamiliki pamoja na wa mameneja wa hizi kampuni ambazo ni SME, ni ili kuwawezesha katika siku zijazo wawe katika uwezo ambao wanaweza kupata mitaji hii ya muda mrefu kwa kuziweka biashara zao, kuziendesha katika njia ambayo zinajali utawala bora, njia ambazo ni endelevu, kuondoa ujanja ujanja katika kuendesha biashara ili kuwezesha hizi biashara sasa ziweze kuwavutia wawekezaji, lakini vile vile wale wanaotoa mitaji katika kampuni za namna hii. Kwa hivyo ni programu ambayo ni pana kwa maana ya haitoi tu elimu juu ya kulifikia soko la hisa na kupata mitaji ambayo inapatikana kwa kupitia masoko ya hisa, lakini ni elimu ambayo inahusisha mambo ya utawala bora, mambo ya kupata masoko, mambo ya kusimamia rasilimali watu, mambo ya mifumo pamoja na teknolojia, na vile vile fedha. Sasa ni jinsi gani ambapo wanaweza kupata fedha aidha zile zinazopatikana kutoka kwenye mifumo ya kibenki, lakini vile vile mifumo ya haya masoko ya hisa na mitaji. Kwa hivyo tunafikiri kwamba hiyo program itasaidia sana katika kujenga uelewa na baadaye tupate kampuni zaidi ambazo zinaweza zikatumia masoko ya hisa na mitaji katika kupata mitaji yao.
Ninafahamu kwamba mna mpango wa kuleta kitu kinaitwa green bonds pamoja na kuwafikia watu ambao wako diaspora. Sijui unaweza ukalizungumzia kidogo hili.
Katika huo mpango mkakati ambao nimesema tunao, moja kati ya bidhaa ambazo tumeziorodhesha katika huo mpango mkakati ni pamoja na uwezekano wa uwepo wa green bond, yani ni hatifungani ambazo zinajali mazingira. Na ukiangalia kwa mwelekeo wa kidunia na zaidi kwa yale malengo ya kidunia ya maendeleo, Sustainable Development Goals, kwa sisi ambao tuko katika hii tasnia ya kifedha na zaidi mitaji, kuna zile goals ambazo zinatuhusu sisi, na mojawapo ni pamoja na kuhamasisha uwepo wa bidhaa sokoni ambazo zinajali mazingira, na hivyo issue ya green bond. Lakini kwa mazingira yetu sisi kama nchi, sio eneo ambalo consciousness ile iko ni kubwa sana, yani utambuzi wa hilo jambo sio kubwa sana. Kwa hivyo japokuwa iko katika mpango mkakati wetu, lakini na sisi tunachofanya kama soko ni kutoa hiyo platform kwa maana ya teknolojia, lakini taratibu za kuwezesha yeyote sasa, either ni serikali au kampuni ambayo iko katika sekta ya umma au sekta binafsi kuweza kutumia mifumo yetu kuweza kuissue hiyo green bond. Kwa hiyo sisi tunaweka mazingira, alafu baadaye wale wanaotaka kutumia mazingira hayo katika kupata mitaji ambayo inajiangalia katika mazingira wanaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo tunajiweka katika utayari, na baada ya hapo yeyote ambaye atakuwa tayari vile vile kuissue sasa hizo green bond aweze kufanya hivyo. Lakini vile vile umesema diaspora bond ni moja kati ya product au bidhaa ambazo vile vile ziko katika mpango mkakati wetu. Na kama ilivyo, kama ninavyosema ni kwamba sisi kama DSE hatuwezi kuissue bond kwa sababu sisi hatuwezi kuissue bond. Ambacho tunafanya ni kuweka mazingira ambayo yanawezesha sekta binafsi na sekta ya umma kuweza kutumia mazingira yetu ya kimifumo, ya kiteknolojia, ya kitaratibu kuweza kuissue hiyo bond ambayo ni diaspora bond au bond ambayo ina target Watanzania ambao wanaishi nje kuweza kuwekeza hapa nyumbani. Tumeona kuna baadhi ya nchi za Afrika ambazo zimefanya hivyo na kufanikiwa sana. Kwa hiyo tunafikiri kwamba na zaidi serikali ndio huwa inaissue hizo bond. Tumeangalia Ethiopia pale kwenye ile bwawa kubwa la kutengeneza umeme ambao wamekuwa wakilijenga, waliissue diaspora bond ambayo wa Ethiopia wanaoishi nje ya nchi walichangia sana katika kupata mtaji au pesa kwa ajili ya mradi ule. Na sisi pia tuna miradi mingi tu hapa ambapo tunaweza kuwashirikisha Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuweza vile vile kushiriki katika upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuwekeza katika hiyo miradi. Kwa hivyo nafikiri serikali, lakini vile vile hata sekta binafsi, wakati watakapoona kwamba ni mwafaka, sisi mazingira yanaruhusu. Kwa hiyo ni swala tu la kwamba wale ambao wako tayari kufanya hivyo waweze kufanya hivyo. Naam.
Kuhusu uelewa wa masuala ya fedha ama financial literacy, Kwa nini ni muhimu kuwa na uelewa huu, na pengine kama DSE ama kama wewe binafsi ni vitu gani ambavyo pengine umekuwa ukifanya ili kuwasaidia watu waongeze uelewa wao wa masuala ya fedha?
Okay. Unajua nani Esther, elimu ni suluhisho la mambo mengi sana. Unapokuwa na elimu sio tu ya mambo ya fedha, lakini unapokuwa na elimu ya jambo lolote, kwanza ni vigumu kudanganywa, si ndio? Kwa sababu unakuwa mtu akikwambia jambo lakini unalijua na wewe, unaweza ukaweka context au ukamchallenge kwamba mimi ninavyoelewa ni hivi, kwa nini wewe unasema hivyo, na baadaye mta debate na mwenye point ataonekana kwamba ni yupi ambaye ana point zaidi kuliko mwingine kwenye jambo lolote. Sasa inapokuja kwenye mambo ya fedha na uwekezaji, ni eneo ambalo jamii inahitaji kwa kweli uelewa zaidi. Ukiangalia kwa watu wengi, ukiwauliza hata concept za kirahisi tu, kwa mfano uchumi, ukuaji wa uchumi, mambo ya riba au mambo ya inflation, ina uhusiano gani kwa mfano na riba na vitu kama hivi, sio vitu ambavyo watu wanavijua, na kama huvijui vitu kama hivyo, uwekezaji wako na unapowekeza katika bidhaa za kifedha hizi unakuwa na wasiwasi, kwa sababu yawezekana unachukua athari hasi kubwa kuliko faida ambayo unaipata kwa kutoelewa tu vitu vidogo vidogo kama hivyo. Na kwa hivyo ninavyoona ni kwamba jamii yetu sawa na jamii nyingi tu duniani, kupata financial literacy au elimu ya mambo ya fedha na jinsi ya kuendesha pesa zako binafsi, hata kama ni ndogo kwa kiasi gani, hata kama unapata shilingi 1000 kwa siku, lakini ni jinsi gani unaiwekeza, unaitunza, inakusaidiaje kwa matumizi na kiasi gani ubakize kwa ajili ya nini, vitu kama maisha ya baadaye ambao wengine wana pension, wengine hawana. Watu wao kwa mfano wana staff, unakuta wakati huo ndio anaanza kufanya biashara, anawekeza katika maeneo ambayo hajajifunza vizuri, kwa hiyo anapoteza hata ile pesa yake ya pension. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba elimu ya mambo ya fedha inatakiwa sana katika jamii yetu sawa na jamii zingine katika mataifa mengine. Kwa hivyo mimi kama ulivyosema ni kwamba huwa ninawekeza sehemu ya muda wangu kuweza kuandika articles, na huwa naandika kwa kila wiki, huwaga kwenye gazeti la Citizen huwa kuna article ambayo inatoka kila wiki kwa miaka 7 sasa hivi. Kila wiki huwa ninatoa articles, lakini vile vile ili kushare na watu wengi zaidi tumeweka kwenye website ya Soko la Hisa la Dar es Salaam ili kuwawezesha vile vile hizo articles watu wowote wale popote walipo waweze kuzisoma. Na kimsingi ipo tu kwenye hiyo hiyo kwa kujaribu kutoa elimu kwa mtu mmoja mmoja, kwa watunga sera, kwa wanasiasa, kwa wafanyabiashara walio katika sekta binafsi, kuweza kupata elimu juu ya mambo ya fedha, uwekezaji na utunzaji wa fedha, lakini vile vile upatikanaji wa mitaji, uendeshaji wa biashara, yote hayo ambayo yanahitajika sana katika jamii yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi nimeona kwamba mchango wangu katika jamii, ukiacha kuwa hapa kiongozi wa Soko la Hisa la Dar es Salaam, lakini binafsi pia naweza nikaongeza tija katika jamii kwa kufanya hivyo.
Kuhusu tabia ya kujiwekea fedha, pengine unaweza ukalisemea hili kwamba watu kuwekeza kwenye soko la hisa inawezekana pia ni njia mojawapo ya kujiwekea fedha.
Ni kweli mtu ukiwa na pesa zako kuna maeneo mengi ambayo unaweza ukawekeza ukaamua kufanya na hizo pesa zako. Unaweza kwa mfano ukaamua kuwa nazo nyumbani, au unaweza kuziweka kwenye simu, au unaweza kuzipeleka benki. Kwenye benki unaweza kuziweka kwenye savings account au current account, au ukawekeza kwenye fixed deposit account. Lakini vile vile unaweza ukawekeza kwenye hati fungani. Kwa mfano kuna hati fungani za serikali hizi zinaitwa treasury bonds, pia ni moja kati ya maeneo ambayo unaweza ukawekeza. Lakini vile vile kuna hisa ambazo zinaorodheshwa katika soko la hisa hapa, kuna hati fungani za kampuni binafsi. Yote haya ni maeneo ambayo mtu ukiwa na pesa yako hata kama sio kubwa sana unaweza ukawekeza. Kwa mfano kwenye hisa ambako unajua kwamba watu wengi hufikiri kwamba unatakiwa kuwa na pesa nyingi ili uweze kuwekeza, sio kweli kwamba unatakiwa uwe na pesa nyingi, kwa sababu kuna baadhi ya hisa hapa ambazo hisa moja inauzwa shilingi 150, zingine shilingi 500, zingine shilingi 1000, inategemeana. Na kiwango cha chini cha hisa ambacho tunasema kwamba mtu anaruhusiwa kuwekeza ni hisa 10. Kwa hiyo kwa hisa ambazo zinauzwa kwa mfano shilingi 150 au 200, inamaanisha ukiwa na shilingi 1500 au shilingi 2000 unaweza ukanunua hisa za kampuni. Na kama nilivyosema, ukinunua hisa unakuwa mwanahisa na hivyo wewe ni mmiliki, na utafaidika na zile faida zote za kikodi na zile ambazo ni nje ya faida za kikodi ambazo zinatolewa, kama ambavyo mwingine yeyote anafaidika nazo. Lakini vile vile kuna hati fungani zile za serikali kama nilivyosema zimeorodheshwa hapa sokoni zikiwa na thamani ya karibu trilioni 13.2.
Vile vile kama hujanunua katika mnada wa awali kule Benki Kuu, unaruhusiwa kununua katika mnada wa upili hapa DSE. Kwa hivyo kuna vile vile hatifungani za kampuni binafsi kama nilivyosema ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa hapa. Zipo za hatifungani za Exim Bank kwa mfano, zipo za NMB, TMRC ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa hapa, ambazo vile vile muda wote mtu akitaka anaweza kuwekeza, lakini kiwango cha chini ni kama shilingi milioni 1 ya uwekezaji. Kwa hivyo na ukishawekeza kuna ukuaji au ongezeko la ule mtaji wako. Bei zinavyozidi kupanda, ule mtaji wako vile vile unazidi kufanya nini? Kupanda. Kwa hiyo utajiri wako vile vile unazidi kuongezeka. Ukiacha zile kwamba utashiriki katika gawio la faida au utapata riba kama umewekeza katika hati fungani, lakini vile vile bei inapanda. Kwa hiyo unapata faida zote mbili, gawio pamoja na upandaji wa bei. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo mazuri sana ya uwekezaji kwa kweli, kama mtu una akiba ambayo unayo hata kwa kiasi kidogo.
Basi nashukuru sana, asante kwa kuwa nasi pamoja na mtazamaji wa BizTV, asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine, kwaherini.